Naam, mfuatiliaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, kama upo Tanzania, Kenya, Burundi na Rwanda, Canada na popote pale duniani, I mean wherever you are all over the world. Habari kubwa kwenye michezo ni uzinduzi wa jezi za Dar es Salaam Young Africans, vijana wa Jangwani ambao kwa hivi sasa wamekwisha kuzindua jezi mpya zinazokwenda kutumika kwenye msimu mpya wa mashindano, kwa maana ya msimu wa mwaka 2023 2024. Young Africans wameweka rekodi ya kuzindua jezi mbele ya viongozi wawili wa kitaifa, kwa maana ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile Rais wa Jamhuri ya Watu wa Malawi kwa maana ya Dr. Lazarus Chakwera. Uzinduzi huo wa jezi umefanyika ndani ya ikulu ya watu wa Malawi, jambo ambalo limekuwa ni gumzo kweli kweli kwa Tanzania na hata kwa Malawi. Maana yake ni kwamba Young Africans wametarget jambo kubwa, yani they have doing the right thing at the right time, kwa maana kwamba wamefanya kitu sahihi kwa muda sahihi na eneo sahihi. Kwa nini nasemea hivyo? Kitendo cha Young Africans kuzindua jezi mbele ya Rais wa Malawi na Rais Samia, hii maana yake ni kwamba watu wa Malawi waliokuwa hawaifahamu Young Africans lazima wameifahamu hivi sasa. Vyombo vya habari vya Malawi kwa vyovyote vile lazima vitakuwa vimezungumzia uzinduzi wa jezi hizo. Kwa hiyo kimasoko inakuwa inazidi kuiongezea nguvu zaidi Young Africans. Lakini vile vile kwa wale wa Malawi ambao inawezekana walikuwa hawana jezi za Young Africans, kitendo cha kuona kwamba Rais wa Malawi Lazarus Chakwera ameshika jezi ya Yanga, mbele pembeni yake akiwepo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa vyovyote vile inampa nguvu zaidi au inamwongezea influence ya kwenda kununua jezi za Malawi. Lakini vile vile ni kwamba ligi ya Tanzania ni moja kati ya ligi ambazo wapo wachezaji wa Malawi wanaosakata Tanzania. Kwa hiyo kwa vyovyote vile inakuwa inazidi kuongeza ukaribu kati ya watu wa Malawi na wa Tanzania kwa ujumla. Uzi wa Young Africans ambao umezinduliwa ni jezi ambazo zitatumika kwenye mechi za ugenini, lakini vile vile mechi za nyumbani kwa maana ya michuano ya ndani, hali kadhalika upande wa kits za mazoezi au zile ambazo zitakuwa zinatumika pindi wakiwa wanafanya warm up na mazoezi mengine vile vile. Lakini Young Africans imekuwa klabu kubwa kwa hivi sasa, ndio maana hata wanakuwa wanapata nafasi ya kuweza kuonekana mbele ya taasisi nyingine zisizo za kimpira, kwa maana ya taasisi za kiserikali ambazo katika hali ya kawaida serikali mwenyewe ni mdau tu kwenye masuala ya kimichezo. Hebu niambie, umeonaje uzi wa Young Africans? Umeutazamaje? Hebu niambie katika eneo la kutolea maoni hapa, na mimi ujumbe wako nitausoma na mambo yatakwenda vizuri kabisa. Lakini naamini pia wapo wengine ambao watatamani kujua pia mtazamo wako na wataufurahia naamini. Asante.